Ambavyo tunaweza kuwafundisha watoto kazi kwa kuanzia uchanga wao. Watoto wachanga wanafundishwaje kazi? Kunyonya ni kazi. Mruhusu mtoto anyonye. Usiseme mwanangu anaumia taya, ngoja nimkamlie, nimweke kwenye chuchu, na chuchu hii ngoja niongezee mdomo kidogo, au anavuta tu kidogo anashiba. La, mwacha anyonye hata kufa. Haleluya. Lakini kumshikisha kitoi cha kengele na kumtaka akitikise yeye mwenyewe, hiyo ni kazi. Mtoto anatamani asikie kelele. Akishaweza kushika kitu, weka kitoi hicho aweze kutikisa. Maana yake akiona kimenyamaza, alazimike yeye kufanya kitu ili asikilize nini? Hiyo kengele. Usiseme tu jamani, mwanangu bado mdogo, ngoja niwe namtikisia tu. Atakuwa anasikiliza, ukiacha analia nge nge, unatikisa tena. Lakini ukimpatia kutikisa yeye, akichoka akakiacha hatalia. Kwa hiyo kumpa mtoto kitoi atikise mwenyewe, maana yake afanye kazi kuipata furaha anayoitaka, ni sehemu ya kumpa kazi mtoto mchanga. Lakini kumshikisha kikombe na kumwacha anywe mwenyewe, mtoto anapoota meno kwa wastani miezi 4 hadi 5, tayari huyo amefaa kunyweshwa kwa kikombe. Huyo ukiona meno yameota, huyo anaanza kupewa kitu ambacho anaweza kumung'unya. Ndiyo maana hiyo, ndio tafsiri hiyo. Kwa hiyo usiseme jamani, hapana nimshikie mtoto wangu ana miaka 2, unamshikia kikombe, unamfanya abweteke. Hiyo ilipaswa kuwa ni kazi aifanye mwenyewe. Lakini kutafuna, kuna watu mpaka mtoto ana miaka 2 anablendiwa kila kitu, bado bado, yani hivyo ndo unaanza kupishana na zawadi ya kazi kwa mtoto wako. Mpatie kiugali aanze kumung'unya, aanze kutafuna. Kadri anapokuwa, endelea kuweka vitu vigumu. Anapotafuna na kuona utamu wa akili wa chakula, ndipo anajua raha unaitafuta kwa bidii. Haleluya.